Ndoa nzuri haipatikani kwa sababu ya mwonekano. Ndoa nzuri haipatikani kwa sababu ya mwonekano au sifa au fedha na vitu ambavyo vinafanana hivyo. Ndoa nzuri inapatikana kwa commitment, wajibu. Pale ambapo pande mbili, kila mtu anawajibika kwa sehemu yake, hapo ndipo ndoa nzuri yaweza kupatikana. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Na tumekuwa na watu ambao wanataka wafanyiwe. Ukweli ni kwamba hauwezi ukapokea mahali ambapo haukupanda. Je, unapanda nini upande wa pili? Kile ambacho unakipanda kwa mwenzio, kwa huyo mwenzako, ndicho ambacho kinarudi kwako. Apandacho mtu ndicho anakivuna. Kumbe ile bidii ambayo unaitumia kuhakikisha kwamba mahusiano ya ndoa yako imara, ya kwamba ndoa yako inapata mahitaji yake, ile bidii huwa lazima irudi na matunda, inalipwa. Mungu ni mwaminifu, huwa anarudisha jasho lako uliolitumia kufanya upande wa pili. Kwa kumbe sasa, yale ambayo unataka yatokee upande mwingine, usitake afanye, fanya wewe kikupasacho kukifanya, ndipo upande wa pili na atafanya kimpasacho kukifanya, na hapo ndipo mtakuwa na ndoa yenye furaha, ndoa nzuri. Kumbe ndoa ni wajibu. Barikiwa sana, wajibika kwenye eneo lako, utakuwa na ndoa tamu.